Ni mjasiriamali ninayejishughulisha na shughuli mbalimbali za kijasiriamali, lakini pia ni mwalimu wa ujasiriamali. Leo ni siku ya vijana duniani. Nimeona nizungumze mawili matatu kuwakumbusha vijana wenzangu kuelekea maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kauli mbiu nasema kwamba vijana watumie ubunifu na maarifa walionayo katika kuleta tija, hususan kwenye sekta ya kilimo. Ni waasi vijana wenzangu kwamba wabadilishe maarifa walionayo kutoka shuleni, ujuzi walionao, ili kuleta tija katika mazingira yao ambayo jamii inawategemea. Lakini tunachoona siku hizi ni kwamba badala ya vijana kuwa msaada kwenye jamii, badala yake vijana tumekuwa mzigo. Tunahitaji msaada kutoka kwenye jamii, tunahitaji msaada kutoka kwenye serikali, bila tukisahau kwamba tunapaswa tubadilishe maarifa tulionayo, elimu tulionayo kuwa fedha au kuwa fursa kwa jumla. Naamini kwamba shughuli zipo nyingi, tukiamua vijana tunaweza. Tunaweza tukaunda vikundi, tukasajili halmashauri, tukapata mkopo na serikali itatuona kwa ujumla. Ninachowaomba vijana kwamba wapate elimu ya ujasiriamali, ambapo elimu ya kwanza ni mtaji, alafu mengine yatafuata. Ukishakuwa na elimu ni mtaji tosha, hauwezi ukateseka. Lakini siku hizi tunalia hatuna mtaji, hatuna pesa, lakini tukisahau kwamba ukishakuwa na elimu ya ujasiriamali itakukomboa na utaacha kulaumu na kulalamika kwenye jamii yako. Kwa hiyo ni waase vijana wao wabunifu, watumie fursa zilizopo kwenye jamii yao ili waweze kujikomboa kwa ujumla na kuendana na harakati zilizopo katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.